Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Ujumbe wangu wa leo, maudhui yangu ya leo ni dhahaba ahlu duthur bil ujur, wameondoka wale matajiri wenye mali kwa thawabu nyingi. Ana Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, imepokewa na Abi Dharr al-Ghifari, radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie, asema anna unasa min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna masahaba walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu, wakamwambia Mtume, yani qalu linabii sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wameondoka wameenda wamekwenda wale wenye mali mengi kwa thawabu zao nyingi sana. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli, wao wenye mali wanaswali kama sisi tunavyoswali, wayasumuna kama nasumu, na wao wanafunga kama vile sisi tunavyofunga. Lakini tofauti ya Rasulullah ni kitu kimoja, wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, wao wana mali mingi ya kutoa sadaka, sisi hatuna mali ya kufanya khairati kama zile. Qal, Mtume salama akawaambia, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tatasaddaquna bihi, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia nyinyi amewajalia mnavyo vitu vya kutolea sadaka, mnacho cha kutolea sadaka, bimaana haina haja kushindana wale wenye mali. Dhalika fadlullah yutihi man yasha. Kisha akawabainishia, inna bikulli tasbihatin sadaqa, ukileta kila tasbihi una sadaka. Vile vile ukiendelea, wa bikulli takbiratin Allahu akbar, ukileta Allahu akbar kuna sadaka ndani ya bikulli takbiratin sadaqa, ukileta takbir kuna sadaka, yani kama vile wanapotoa sadaka wao. Wa bikulli tahmidatin sadaqa, ukisema alhamdulillah ni sadaka. Wa fi kulli wa kulli tahlilatin sadaqa, na hata ukisema la ilaha illallah pia ni sadaka hiyo umetoa, tena nyingi sana, tena thawabu zake ni malaki na mamilioni kama tunavyojua. Kisha akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wanahyun an munkarin sadaka, vile vile mtu kukataza munkar, mambo maovu ni sadaka vile vile. Wa amru bil ma'rufin sadaka vile vile, kuamrisha mema tayari hapo ndani yake vile vile kuna sadaka. Mwisho akasema wa fi budhi ahadikum sadaqa, na mmoja katika kuwaingilia pale mnapolala na wake zenu, mkawaingilia wake zenu katika tendo la halali, ndani yake vile vile kuna sadaka. Basi wale wakashangaa wale masahaba, na wao walikuwa bila shaka nani? Ni wale fuqara wal masakin, mafukara na maskini. Ni kwamba wao walikuwa kama wanalia ngoa, wanashindana mambo ya kheri, kuona wenzao wametangulia katika mambo ya kheri. Ya Rasulullah, mtu akilala akifanya tendo la ndoa na mke wake, pia akishakumaliza starehe yake, shahwa zake na ladha yake, hivi kuna ujira ndani yake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema naam. Kwa nini kuna ujira ndani yake? Araaitum law wadaaha, mwaonaje kwamba hawa watu wangekuwa wameeka ile starehe yao, tendo lao, fi haram, katika haramu, si akana alaihi wizrun, wangekuwa na madhambi kwa sababu wamezini, wamefanya haramu, wamemaliza shahawa zao katika haramu. Basi vile vile fakadhalika idha wadaaha fil halal, mtu akitumia tendo la halali katika mambo yake ya halali kwa ajili ya kujikinga nafsi yake, basi vile vile kana lahu ajrun, atakuwa na malipo. Rawahu Muslim. Hapa twafundishwa kwamba kwanza kwamba maswahaba wapendana kushindana katika mambo ya khairi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tushindane katika mambo ya khairi. La mwisho hakuna kulia ngoa.
Kwamba labda khairati ziko kwa watu fulani wala kwa watu fulani. Maskini vile vile naye ana njia moja, ni dhikri ambazo zina malipo kubwa, mtashindana kama wale ambao kwamba wamejenga madaris na misikiti na khairati zingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.